Tafadhali hii kilio kifike mwisho. Tumechoka. Tumechoka. Angalia vyenye mahali tunang'ang'ana sisi wamama. Tumechoka. Ukiangalia hata mahospitali hatuna, lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana kama wamama. Tunachoka. Hata wanaume wetu wanauawa. Tafadhali, tafadhali. Hii kilio kifike mwisho. Tumechoka sisi. Sina la kuongea.
Tuna mateso. Mateso ni hii ardhi. Hii ardhi inapiganiwa sana. Na sisi tumeletwa huku kwa sababu ya hii ardhi. Ardhi inasemekana ni ya mwenyewe na yule mwenyewe hatumjui.
Ni lalama za wakazi wa kijiji cha Taa, kaunti ya Lamu, waliokwazwa na mashambulizi ya kila mara dhidi yao na majambazi. Kisa cha hivi majuzi kikishuhudia mauaji ya watu wawili huku nyumba zikiteketezwa.
Hatutaki watu porojo porojo waanze kusema hii ni Al-Shabaab. Hao wanaosema ni Al-Shabaab wanawajua hao Al-Shabaab. Hii ni uhalifu, labda unahusiana na mambo ya ardhi, na hii na hapa wako wale in charge ya security, na hili jambo watafuatilia, na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe.
Akizungumza katika kongamano la asasi za usalama na wakazi, gavana wa Lamu Issa Timamy aliwatahadharisha wakazi dhidi ya semi zisizo msingi, akipinga wazo kuwa shambulizi hilo ni la kundi la kigaidi cha Al-Shabaab, akinyoshea kidole cha lawama mzozo wa ardhi.
Nataka msaada sisi kama vijana, tupewe vifaa vya kulinda, tujaribu kujilinda wenyewe, kwa sababu hii ya juzi tungekuwa vijana kama watano vile tuko na vifaa, hawa mahadui walipopiga hawangepata nafasi ya kuenda, hata kama wangeenda wangeenda kidogo sana.
NPR tutawaongeza hapa, lakini mmesikia governor akisema kwamba hili tatizo litakuja kumalizika tukitatua yale mambo yanahusiana na shamba.
Kijiji cha Taa ambacho takriban watu 300 wanaita nyumbani kinapakana na msitu wa Boni ambapo operesheni dhidi ya magaidi imekuwa ikiendelezwa na kikosi cha wanajeshi wa KDF kwa takriban miaka 8.
Hii jambo lisitutie uoga, na tayari serikali kupitia vitengo vyake vya security patrols zitaongezwa huku, na mkiona watu hawafahamiki pelekeni habari pale inapofaa.
Mwanajeshi wetu huyu mkuu wa majeshi hapa Colonel Tiony amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15. Kikosi hakitoki mpaka tumalize nini police station, na askari wamefanya nini, wamefika.
Kamishna wa Pwani John Elungata amewahakikishia wakazi kuwa maafisa wa akiba wangeongezwa ili kusaidia polisi wa kawaida kushika doria. Elungata alisema kuwa kikosi cha wanajeshi wa KDF kingefadhili usalama kabla ya kituo maalum cha polisi kuundwa kijijini humo. Aidha, ni shambulizi la pili kufanyika mwaka huu, watu 15 ikiwemo maafisa wa GSU wakiuawa mwezi Januari na nyumba kuchomwa katika shambulizi lililoshukiwa kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab maeneo ya Juhudi, Marafa, Salama, Mashogoni, Bobo Sunkia, Milihoi na vijiji vya karibu, vyote kwenye kaunti ndogo ya Lamu Magharibi. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.